Wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wabad, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa majina ninaitwa Rahma bin Said Shawek, ni mwanafunzi ninayesoma Madrasa Al-Furqan iliyoko Kihesa Mwachanga. Nimesimama hapa mbele yenu kuwasomea mada inayohusu umuhimu wa kuhifadhi Qur'an. Imepokelewa na Tirmidhi pamoja na Abu Daud kutoka kwa Abdallah mtoto wa Amru, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye na baba yake, kutoka kwa Mtume rehma na amani zimwendee, amesema kutasema kumwambia mtu wa Qur'ani siku ya Kiyama, soma Qur'ani kama ulivyokuwa ukisoma duniani, kisha upande daraja. Sehemu yako wewe ni mwisho wa aya utakaisoma. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii yatufunza ya kwamba mtu anayesoma Qur'an mara kwa mara akaifanyia kazi na akaitafakari, hakika ya mtu huyo atapanda peponi kwa kadri alivyoifanyia kazi Qur'an na kuhifadhi kwake. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum wa